Somo langu la leo nataka kuongea hapa kuhusu
I want to talk concerning
sasa tunashika njia.
now we are holding on the way.
Sasa tunashika njia.
Now we are steadfast on the path.
Mwambie mwenzako sasa
Tell your neighbor now,
tunashika njia.
we are steadfast on the path.
Uko tayari?
Are you ready?
Kama uko tayari, twende Mwanzo, kitabu cha Mwanzo
If you're ready, let us go in the book of Genesis,
sura ya 35
chapter 35,
mstari wa 2, 3, 4 na wa 5.
verse 2, 3, and 5.
Mistari minne tu kwa leo.
Only 4 verses.
Mwanzo
Genesis
sura ya 35 mstari wa 2, 3, 4 na 5.
chapter 35, 2, verse 2, 3, 4, and 5.
Mwanzo sura ya 35 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Naam.
Unasema hivi: Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Now Yakobo akawaambia watu wa nyumbani kwake, ni kama mimi baba yenu nawaambia watu wa nyumbani kwangu,
And Jacob spoke to those who are of his household, like I, your daddy, talks with the people of my household.
nyumba yangu ni hii hapa.
This is my household.
Kwa hiyo sasa na mimi nataka, kuna kitu nataka kuwaambia.
Now, even I have something I want to speak to you.
Soma.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye,
Na wote waliokuwa pamoja naye, wote walio pamoja nami, nawaambia watu wa nyumbani kwangu hapa na wote walio pamoja nami kwa njia ya radio, kwa njia ya television.
And I'm speaking to the people of my household who are here and those who are together with me through the radio, through the television.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu.
Rudia. Naam. Ondoeni miungu
Put away strange gods
migeni iliyoko kwenu,
that are in your midst.
mjisafishe mkabadili nguo zenu. Maana hapa kuna maneno kadhaa. Kwanza, ondoeni miungu migeni.
There are several points here. First, put away strange gods.
Kingine, mjisafishe.
Another one, cleanse yourself.
Kingine, mkabadili nguo zenu.
Another one is change your garments.
Mstari wa 3.
Nitakupa tafsiri baadaye, tuendelee.
Mstari wa 3. Tuondoke tupande kwenda Betheli.
Kuna koma baada ya neno tuondoke. Kwa hiyo linasomwa kwanza peke yake. Tuondoke.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Say, let us arise.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao
Kumbe walikuwa nayo,
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Nazo zilitengenezwa kama miungu hivi.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Halafu
Mstari wa 5. Wakashika njia,
Now wakashika njia. Sema wakashika njia.
And they journeyed.
Come on now, come on now. Baada ya mambo yote kufanyika, wakashika njia.
After all things were done, they journeyed.
hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Wala hawakuwa, kwa maneno mengine hawakufuatwa tena au kusumbuliwa sumbuliwa tena
In other words, they are not pursued anymore.
au kuletewa vurugu na watu zilizokuwepo huko nyuma.
Or be brought distress by people which were before.
Baada ya kushika nini? Njia.
After they started to journey,
Na wakaacha vitu vyote walivyoambiwa kuacha. Asante sana balozi. Sasa naomba mnisikilize.
Asante.
Kuna vitu nilikwambia ni Jumapili ya kuthibitishwa kwa ajili ya kuvuka.
There are things I told you in this Sunday of being established. There are things I told you about.
Biblia inazungumza wazi kwamba muamini Mungu uthibitike, waamini manabii ufanikiwe.
The Bible speaks openly, believe in God and you'll be established. Believe in the prophets and you shall prosper.
Lakini sehemu pia ya Mungu anayezungumza pia bado ni nabii yule yule.
But also the portion of God that is talking is still the same prophet.
Kwa sababu sio kwamba Mungu atashuka naye kuongea aseme niaminini sasa ili niwathibitishe.
Because it's not that God will come down from heaven and say, I'm here now to establish you.
Kwa hiyo leo ni siku ya kuthibitishwa
But as today is the day to be established,
kulingana na sehemu. Amen. Come on now. Kulingana na sehemu ile ya kwanza ya huo mstari wa kuthibitishwa.
according to the first portion of the verse concerning being established,
Mstari wa pili kuhusu kufanikiwa kwa kumwamini nabii,
the second portion of prosperity by believing in the prophet, that comes next.
hiyo itafuata. Lakini kwanza tuthibitishwe, tuwe fiti, tufai kuingia mwakani.
But first, we need to be established so that we may be fit, so that we may be fitting to enter into the next year,
Tuthibitishwe kinabii,
so that we may be prophetically established, so that we may be accepted,
tukubalike, tupate kibali sahihi cha kuingia mwakani.
to get the appropriate access to enter into the next year.
Wengi wataingia mwakani,
Most of the people are going to enter into the next year.
lakini watakaokuwa na kibali sahihi cha kuwa mwakani
But to those who have the right permit to enter the next year,
na mambo yao yote yakanyooka ni wachache.
and the people that will have all things straightened up are few. You did not hear me.
Haukunisikia? Nasema hivi, wengi wataingia mwakani,
I'm saying this. A lot are going to enter in the next year,
lakini watakaoingia na kibali sahihi cha kufanikiwa mwakani ni wachache.
but they that are going to enter in with the right permit to succeed are few.
Ndio maana nabii mkuu Tanzania nimekuita nije nikuthibitishe kuingia mwakani.
That's why senior prophet in Tanzania, I've called you so that I may establish you to enter the next year.
Uwe na kibali sahihi.
So that you may have the right permit.
Usiingie mwakani kama msindikizaji tu,
So that you may not be entered the year in the next year as the one who is escorting others.
bali uingie mwakani kama mtu uliyekubalika,
But you enter into the new year as the person who is accepted,
uliyepata kibali sahihi.
who has got the right favor.
Narudia hapo kipande hicho.
I repeat again that portion.
Wengi wataingia mwakani,
Many are going to enter into the next year.
lakini watakaopata tiki ya kibali sahihi
But they that are going to get the right permit
cha mambo yao kunyoka mwakani
of their things to be straightened in the next year are few.
ni wachache. Nao ni wewe.
And those people are you.
Na wewe unayeniangalia kwenye TV na wewe unayonisikiliza kwa njia ya radio,
And you also are watching me through the television and listening through the radio.
kwa sababu umekubali kuthibitishwa kinabii.
Because you have accepted to be prophetically established.
Kama unaamini sema haleluya kubwa.
If you are believing, say a big hallelujah.
Lakini kuna kazi tunatakiwa tuifanye
But there is a task we've got to do.
na tutaifanya sasa.
And we're going to do it now.
Keti.
Be seated.
Haleluya, haleluya. Yaani hapa hata ukija kupanda mbegu wewe unakuja unakimbia unashangilia. Maanake sasa
Even when you're coming here to sow your seed, you just need to come here running.
hizi ni siku chache zimebaki ambazo hata yule ambaye hawezi kutembea inabidi tu atembee.
This because there are few days left. Even the one who cannot walk is supposed to start walking.
Amen. Yakobo alikuwa ameruhusiwa
Jacob, he was permitted
na mjomba wake mzee Labani kuondoka.
by his uncle Laban to leave.
Umepata kibali cha kuingia mwaka, umepata nafasi ya kuingia mwakani.
You have got a chance to enter into the next year.
Umeruhusiwa kuingia mwakani.
You have been permitted to enter the next year.
Lakini tatizo moja, kuna vitu unataka ama wewe uvuke navyo
But one issue, there are things you want them, may either you want to cross with them,
au vyenyewe vimekuzoea kiasi kwamba na vyenyewe vinataka Vivuke na wewe,
Oh, they are so used to you, they want to cross with you.
na baadaye vikaende kuwa matatizo kwenye mwaka wako unaokuja.
And later on they may become problem in the next year that you're entering.
Na ndio sababu Mungu ameniagiza hapa,
That's why God has sent me here.
uje hapa nikuthibitishe.
You come here so that I may establish you.
Na ili nikuthibitishe, ili uwe na kibali sahihi, ni lazima unikabidhi hivyo vitu.
And maybe so that you may enter into the next year with the right permits, you need to surrender those things here.
Unatakiwa unikabidhi hivyo vitu
You are supposed to surrender those things to me so that they may not torture you.
ili visikutese. Mwaka wako unatakiwa uingie ukiwa huru kabisa.
You need to enter the next year with freedom.
Usiingie na vitu vya mwaka huu.
Don't enter with the issues of this year.
Kwa kifupi nasema hivi, vitu vyote vya mwaka huu
In short, I'm saying this. All the things of this year,
vilivyokuwa ama umeving'ang'ania
those that you hold on unto them for no reason at all,
bila sababu yoyote, au vimekuzoea vikakung'ang'ania,
or they're used to you and they have hold on unto you.
dakika hii tuliyoko hapa katika ibada
And this minute as we are talking in this service,
leo ndo unamaliza mwaka wako,
today is when you are ending your year.
unaachana navyo rasmi leo leo hapa hapa.
You are detaching yourself from them from this moment.
Haleluya! Unaachana navyo hapa hapa.
You are leaving them right now.
Kila jambo baya,
Every bad thing,
kila jambo kero, kila jambo teso, kila jambo linalokunyanyasa, kila jambo linalokuvunjia heshima,
every issue that is tormenting, every tormenting issue, every oppressing issue, every issue that brings dismay,
kila jambo linalotoesha amani yako,
every issue that takes away your peace,
kila jambo linalokuwa kama kongwa,
every issue that appears like a yoke,
mwisho wake ni hapa hapa leo.
its end is right here, right now.
Kama unakubali wekelea makofi.
If you say yes, then put your hands together.
Haleluya. Iwe ni ugonjwa ulioukamata mwaka huu,
Be it a disease that hold on unto you this year,
ugonjwa ulioukamata miaka iliyopita,
the disease that you contracted the years past,
ukamudu kuja na wewe mpaka hapa,
and it was able to come with you to this year.
ayayayayayaya, unauacha hapa hapa.
You are living it right now.
Nasema unauacha hapa hapa.
I say again, you are living it right now.
Mashangilio yako hayanitii moyo kabisa. Haleluya. Nasema haleluya. Sema tena amina yenye nguvu.
Say a strong amen.
Yeah. Haleluya. Keti niendelee.
Be seated and I may continue.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye
Jacob told the people of his household and all those who were with him
kwamba nimeruhusiwa kuondoka.
that have been permitted to leave.
Lakini mbona kama tuna vizuizi vingi katika kuondoka kwetu?
But it seems like we have a lot of barriers and obstacles in our living.
Mbona kama kuna vurugu nyingi katika kuondoka kwetu jamani?
It seems there is a lot of destruction in our living.
Mbona kama shetani hatuachi katika kuondoka kwetu?
It's like the devil doesn't want to leave us as we are living.
Yakobo huyo, Yakobo huyo, Yakobo huyo, Yakobo na watu wake.
That's Jacob, that's Jacob, that's Jacob. Jacob and his people.
Inawezekana hata wewe.
It is possible even you.
Ninatangaza kuondoka kwetu
I'm announcing our journey as we are living.
kwenda mwaka wa 19 wa milenia ya pili.
Going into the 19th year of the second millennium.
Tunaingia mwaka wa 19 wa milenia ya pili.
You're entering the 19th year of the second millennium.
Lakini kuna vitu vinadai lift, vinataka kwenda na wewe.
But there are things that I want to live with you.
Umejitahidi kwa akili yako, umeshindwa.
You have tried with your mind, you have failed.
Vingine vinanukia, vimekaa na wewe mpaka vinanukia kuwa ni wewe.
And some have been with you so long that they appear to be like you.
Yaani vimechukua identity yako.
They have taken your identity.
Vinatumia identity ni kitambulisho, eh?
Vinatumia kitambulisho chako kujiwakilisha mahali popote,
They're using your identity to represent themselves anywhere.
na huna jinsi ya kufanya.
And you have nothing to do at all.
Yakobo aliwaambia watu wake, leteni, leteni miungu hiyo yote, leteni hivyo vitu vyote. Na mimi nasema leteni leo, mtaleta leo vyote, mtaleta leo, mtaleta vyote, vyote, vyote mtaniletea, vyote mtaniletea hapa kwenye mkono wangu.
Jacob told his people, bring all those strange gods. And I'm telling you, bring, bring, bring all of them. Bring all of them, all of them. All of them, you're going to bring.
Haleluya! Mtaniletea vyote kwenye mkono wangu.
You're going to bring all of them unto my hand.
Na utakaporudi kwenye kiti utarudi huna hata kimoja.
And as you go back to the seat, you'll have none.
Labda unajiuliza baba atafanyaje hilo?
You ask yourself,
Nataka nikwambie litafanyika hapa hapa.
I'm telling you, it's going to be done right here.
Yote yanawezekana kwake Yesu pamoja na yale yasiyo wezekana.
All are possible to things are impossible.
Haleluya, haleluya. Keti niendelee.
Be seated that I may continue.
Yakobo alitoa oda.
Jacob gave an order.
Anasema kwanza ondoeni miungu ya kigeni yote, miungu yote.
He says, put away strange gods.
Na kweli miungu ilikuwa migeni, maanake mingine ilitengenezwa kama hirizi, lakini mingine ni ya kimashetani, lakini ikawekwa katika fomu ya nini? Hereni. Kwa hiyo mingine mikufu kwa watu wanavaa, wengine pete wanavaa, lakini wanafikiria ni vitu vya kawaida, kumbe
So the strange god were made like charms. Some use them as earrings and bangles, but they are sorts of charms which were satanic.
vingine vimetengenezewa kwenye nguo zenu.
Somewhere even tailored in the clothes.
Unaweza kuwa mara nyingine unatembea na nguo imechorwa zile pembe za Freemason na wewe hujui.
Sometimes you are wearing clothes and have certain horns, Masonic horns, and you don't know.
Unaona tu ni kitambaa kizuri, maana lazima shetani ili uikubali lazima iweke iwe nzuri kabisa.
So as you may accept the devil, the devil has to make it look so appealing.
Anakupotezea kabisa mle ndani mpaka usijue kwamba hapa shetani ana agenda nyingine.
He makes a pure counterfeit so that you may be confused and not see the original agenda.
Sasa hapa ndio tumefikia wakati wa kukabidhi hivi vitu vyote.
But now we have come to the time of surrendering all these things.
Yaani kudepower, kuvunja nguvu ya hivyo vitu vyote kwa kukabidhi tu kwa nabii mkuu.
We have come to a moment of depowering them by just surrendering them into the hands of the senior prophet.
Havitakuwa na nguvu kwako.
They won't have power over you.
Kuna hereni zingine zimetengenezwa, zimewekwa nakshi mpaka ngumu kuikataa. Unaiona kabisa imekaa ni dhahabu, lakini ukiangalia unaona kabisa imekaa kiajabu ajabu, inataja zile alama ambazo ni za kimashetani.
Their earrings, when you look at them, they're so good, they are so appealing, they are so appealing for someone to resist. But if you look at them carefully, they have certain satanic signs.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe utakuta tu unaipenda muda wote
Even yourself, when you find yourself, you love it all the time.
bila kujua ni kwa nini.
And without knowing why.
Lakini sasa kuna vitu vingine vinadai nafasi kwenye maisha yako.
But there are also other things. They are seeking and they are demanding a position and a chance in your life.
Vinajua vikiweza kuingia mara moja
They know if they can enter only once,
vitaendelea kuinjinia mambo mengine yote yaliyobaki maishani mwako.
they will engineer all that is left in your life.
Lete, lete, lete katika ulimwengu wa roho, lete, lete, lete vyote hivyo, vyote, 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 vyote.
Bring in the realm of spirit, bring them, all of them in the realm of spirit. All of them, all of them, all of them.
Tupa namna hii.
Throw them like this.
Lete vyote, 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 vyote katika ulimwengu wa roho, vyote, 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 vyote hapa.
Throw them like this. Bring all of them. In the realm of spirit, bring them all. Bring them all. Bring them all here.
Havitakufuata tena.
They are not going to pursue you.
Kama umepokea hiyo sema amina.
If you have received that same man,
Keti. Akawaambia mjisafishe.
he told them, cleanse yourselves.
Mjisafishe.
Cleanse yourself.
Akasema mjisafishe mkabadili nguo zenu.
He said, cleanse yourselves and change your garments.
Unajua mara nyingine hata
You know, sometimes even fear.
hofu pia ni aina ya vitu ambavyo huenda wengine hofu imekutesa tu muda wote.
Fear also. Possibly someone here, fear might have tormented you all the time.
Watu wengine uoga,
Some of them, they're just afraid.
unakuwa muoga wa kila kitu,
You become a coward of everything.
hata kumwambia mwenzako ya kwamba mimi naabudu ngurumo ya upako, unaogopa.
Even to tell your neighbor that I go worship at the advanced anointing, you're afraid.
Huo wote ni uoga.
Oh, that is cowardness.
Ndio maana naomba unisikilize hapa,
That's why I want you to listen to me here.
hiki kitu ninachotaka kusema kuhusu uoga.
What I want to say right now concerning fear.
Unajua kwa nini Ufunuo wa Yohana anasema waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa la moto?
Do you know why John the Revelator says the fearful and the ones and the unbelieving, their place is in the lake of fire?
Ni Yesu yule yule aliyomtokea Yohana ndiye anasema maneno haya, anamwambia Yohana katika Ufunuo ule.
It is the same Jesus that appeared to John that is saying these things.
Na unajua ni kwa nini?
You know why?
Ni kwa sababu alikuwa anafuta ile dhana au niseme ya upendeleo aliyompa Nikodemo.
Because he was deleting the mentality of the favor that he gave to Nicodemus.
Nikodemo alimwendea Yesu usiku kwa uoga wa kupigwa na mawe na Mafarisayo wengine.
Nicodemus went to Jesus with fear of being struck by the Pharisees.
Kwa nini? Alikuwa anaogopa akionekana anaongea na Yesu.
He was so afraid to be seen that he's speaking to Jesus.
Kwa hiyo alimwendea saa 8 ya usiku.
Therefore, he went to him at night, 2 p.m.
Huyu ni Nikodemo.
That's Nicodemus.
Kwa hiyo Yesu alimwambia Yohana katika ufunuo wake kwamba hiki kitu ili kisije kikaendekezwa na waoga.
So Jesus told John the Revelator these things, that these things should not be pursued, should not continue.
Hiki kitu alichokifanya Nikodemo
This thing that Nicodemus has done
kisije kikaendekezwa na waoga wakawa wanatafuta kumuona mtumishi usiku kwa sababu wanaogopa kukiri nguvu iliyowafungua. Kwa kifupi,
should not be perpetuated, because some people follow the minister. They don't want to be seen in the public because they're afraid to be seen, that they acknowledge the power which is there.
akamwambia Yohana, sheria ni moja.
He told John, this is one commandment.
Kwa sasa hamna cha mambo ya Nikodemo, yaani hapa hamna hicho kitu.
And right now there are no Nicodemus issues.
Waoga na wasioamini sehemu yao katika ziwa la moto.
The fearful and the unbelieving, they have their places in the lake of fire.
Hadithi ya Nikodemo imefanyaje?
The story of Nicodemus ends there.
Imeishia hapo. Enzi zetu sisi tuliofika
In our times right now, who are here,
tunafanya kweli maneno machache, kazi basi.
we do it real. Few words, great works.
Haleluya. Unapaswa kukiri madhabahu hii. Kama ulikuwa na uoga wa kukiri nguvu ya madhabahu hii, na hiyo huo uoga unadai kwenda na wewe mwakani,
If you had a fear to confess the power of this altar, that fear and timidness once go with you in the next year.
ina maana kuna mambo hayatafunguka.
It means there are things that are not going to open up.
Nguvu inayokufungua ni ya kusifiwa, sio ya kuinyamazia.
And the power that delivers you should be praised, not quiet, not be silent about.
Kitu chochote kizuri kinachoperform vizuri
Anything good that performs with excellence.
unapenda kukiweka hata kwenye matangazo watu waone.
You want even to put in advertisement so that people can see.
Kwa hiyo hofu zote naziondoa kwenu.
Therefore, all fear, I remove it from you.
Ninyi ni kizazi cha watu jasiri mwaka 2019.
You are a generation of courageous people in 2019.
Sio kizazi cha watu wenye mashaka na wasiwasi na hofu.
Not a generation of the fearful and the doubtful.
Sio kizazi cha watu waoga.
Not a generation of cowards.
Baraka zenu zimo katika kukiri, positive confession.
Baraka zenu zipo katika ukiri sahihi.
Matamko chanya, matamko sahihi. Unatakiwa kukiri hivyo mwakani.
You're supposed to confess like that.
Kiri kwamba hata iwe vipi, hii nguvu najua kuna mahali imenitoa inanipeleka mahali.
Even whatever that it may be, I know this power has taken me out of somewhere and is taking me into something.
Nataka nikwambie wale mamajusi kwa nini walifika mahali ile nyota ikapotea, ni kukuonyesha kuna nyakati za giza sometimes, lakini haina maana ya kuwa njia yako imeishia gizani, bali unapita gizani kutokea kwenye nuru.
You know, even the Magi, when they came to Jesus, sometimes the star disappeared from them.
Come on now, come on.
It was just that there is a time of darkness and it's going to appear again.
Mnaniangusha. Hallelujah. Ina Maana hata kama kuna jambo uliona kuna dalili limeenda likawa giza, huoni tumaini,
Even if there is something that was going in your life, you see it has gone dark, you don't see hope.
subiri kidogo,
Just wait a bit.
subiri kidogo.
Just wait a bit.
Hapo ni kwamba hujakaa gizani,
It does not mean that you are sitting in darkness.
ni kipindi kifupi unatembea gizani.
It is just a short time that you're walking in it.
Ngoja nifanye remix ya Jumapili iliyopita.
Let me make a remix of the previous Sunday.
Come on now. Come on now. Yaani ni kwamba unapita katikati ya tunnel,
It's like you're just passing in the midst of a tunnel.
ndani ni giza, haina maana umesimama pe.
Inside is dark. It does not mean you're dwelling there.
Ni kwamba unakwenda lakini ni gizani.
You're moving, but it's still in the darkness. You're moving, even though there is darkness.
Unakwenda japo kuna giza, hujasimama popote.
You are not standing anywhere.
Oh, bado unakwenda.
You're still going.
Haleluya! Baada ya kwenda na kwenda na kwenda,
You are still moving and keep moving.
utaanza kuona mwanga unakuja kutokea mbele.
You start seeing the light is appearing on the front of you.
Hapo ndio unajua kumbe nilikuwa nakwenda.
That's the time you know I was still moving.
Mpe Yesu makofi ya kishindo kikubwa.
Put your hands together for Jesus.
Haleluya. Keti niendelee.
Be seated that I may continue.
Akamwambia mjisafishe mkabadili nguo zenu.
He told them, cleanse yourself and change your garments.
Na hapa ndio mahali leo tunakubadili nguo zetu.
And today this is the place of changing our garments.
Tumefika mtoni leo.
We have come unto the river today.
Tumefika mtoni.
We have come unto the river.
Tumefika mtoni.
We have come unto the river.
Unaamini umefika mtoni?
Do you believe you have come unto the river?
Fua, fua.
Wash, wash.
Pangusa, osha.
Cleanse.
Kila sehemu.
Cleanse.
Ay. Kung'uta. Yeah. Sema yeah.
Say yeah.
Sema yeah.
Say yeah.
Pangusa tena mara moja.
Cleanse, cleanse again one more time.
Paka kwenye viatu.
Undo your shoes.
Fanya hivi.
Do like this.
Haleluya. Mpe Yesu sasa makofi.
Put your hands together for Jesus.
Na wewe unaangalia kwenye television, fanya hivyo hivyo.
And you are watching through the television, do the same.
Haleluya. Anasema mkajisafishe mkabadili nguo zenu. Ngoja niwape ufunuo.
He said, cleanse yourself and change your garment. Let me give you the revelation.
Kumbuka Jumapili.
Remember last Sunday.
Angalia kesho Jumatatu usiku.
Look tomorrow, Monday night.
Jumapili nilipokuambia nyanyua viti juu, vyote vilikuwa vyeupe.
On Sunday when I told you lift up your chairs, all of them, they're white.
Wewe kilikufunika.
It was covering you.
Yeyote alikuwa anaangalia alikuwa haoni mtu, anaona viti vyeupe tu.
Whosoever that wanted to look would only see the chairs, could not see anybody.
Mwambie mwenzako kwa Kiingereza, hata kama ujue Kiingereza, mwambie hiyo ilikuwa ni battle plan.
Tell your neighbor that was a battle plan.
Musa aliwaambia wana wa Israeli,
Moses told the Israelites,
yeyote atakayeingia katika mlango huu ambao unapaka nguzo hii damu
whoever that is going to enter into in the doorpost that has blood of the animal is safe.
ya mnyama yuko salama. Mimi nasema hivi, picha ya Jumapili ndio picha ya Jumatatu.
I am saying this. The picture of Sunday is the picture of Monday.
Uhitaji damu ile ilishamwagwa na Yesu Kristo. Hapa ni mwambie mwenzako chini ya kitu nyeupe.
You don't need blood, it was shed by Jesus. You don't need another.
Haleluya! Haleluya!
Anasema mkabadili nguo zenu. Maana ya kubadili nguo zenu ni battle plan.
Ni mbinu ya vita.
Maana yake ni hivi, nguo imekwishafuliwa mtoni.
This means The clothes has been washed in the river.
Kubadili ni dalili ya kufanya usionekane na adui wakati unapita.
Changing your garments is the means to be not be seen by the enemy while you're passing.
Hey, hallelujah. Hallelujah. Keti niendelee.
Be seated.
Anasema mjisafishe.
He says cleanse yourself
Mkabadili
and change
nguo zenu. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unasema zamani, kuna watu walikuwa wanaenda wanasafiri wanakwenda mbele za Mungu, walipofika langoni mmoja akakutwa hana cheti.
your garments. There are people, the story before, there are people that are going, they are traveling afar, they reach the gates of God.
Leo nawagawia vyeti wote.
And one of them didn't have a certificate, but they are giving all of you certificates. As you are going to cross the gate tomorrow,
Utakapokuwa unavuka, ukiangaliwa ule muda unavyopita,
when you check that moment you're crossing,
huongei mara mbili na malaika anayetoa ruhusa.
you don't talk twice. And the angel that is giving permission.
Huongei mara mbili kwa sababu cheti chako,
You don't talk twice because your certificate,
yani ukishakitoa hivi,
when you take it out like this,
na nitaonyesha kwa mfano.
and I'm going to give it by example.
Angalia hapa mbele.
Look at here, look here in front.
Utakapokuwa umekitoa namna hii,
As you give it out like this,
or rather umekiweka hapa.
or maybe you've placed it here.
Kwa unapokuwa unapita, unaweza kuwa na mwenzako mnapiga tu hadithi, mnavuka lango.
You might be talking with your friend, you're going through the gate.
Lakini unaona mwingine akipita anasema ninakusihi unisaidie nivuke.
The other one says, please, I beg you, may you help me that I may cross over.
Lakini unasema tuna muhuri wa kinabii hapa tayari tunavuka.
I just say I have a prophetic stamp right here.
Hallelujah! Nataka nikwambie kabisa mambo yako kwa cheti hicho.
I want to tell you all of your things by that certificate.
Mambo yako yote yametiwa tiki.
All of your issues have a tick is placed on it.
Tiki. Tiki ya dhahabu, tiki sio
A golden tick.
tiki ambayo hata ikipita kwenye moto ili ifute, wanafikiri itafutika, ndio inang'aa kwamba hii kitu ni authentic.
A golden mark, even if it passes through the fire, it remains.
Hii kitu ni authentic. Hallelujah. Mstari wa 3 anakawaambia tuondoke, sema tuondoke.
Verse 3. He said, let us depart.
Mwambie mwenzako sasa uko tayari kuondoka?
Tell your neighbor, are you ready to depart?
Kwa neno la nabii uko tayari kuondoka?
By the prophetic word, are you ready to depart?
Oh, come on, usisimame kama mnazi hapo.
Don't stand like a tree.
Mwambie mwenzako uko tayari kuondoka?
Tell your neighbor, are you ready to depart?
Mwambie tuondoke.
Tell your neighbor, let's depart.
Hallelujah. Keti.
Be seated.
Tuondoke.
Let's depart.
Akawaambia tuondoke tupande kwenda Betheli.
Let us depart going to Bethel.
Niliwaambia Betheli maana yake Beth nyumba, El Mungu.
Beth means,
Bethel ni nyumba ya Mungu. Neno Beth ni nyumba.
the word Beth means house.
Hata tuposema wakati ule, kwa sababu hatuko mbali na majira ya Christmas, Bethlehem, Bethlehem, Lahem maana yake ni mikate.
Bethlehem, Lehem means bread.
And Beth ni nyumba. So Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate.
Beth means house.
Na hapa ni nyumba ya mikate.
Bethlehem, Lehem means bread. This is the house of bread.
Una njaa?
Are you hungry?
Kula mikate.
Get a bread.
Una kiu?
Are you thirsty?
Kunywa vinywaji vya kinabii.
Get prophetic drink.
Sema Bethlehem.
Say Bethlehem.
Haleluya. Nao hapa anamwambia twende Betheli.
And here he said, let's journey to Bethel.
Haleluya. Keti, keti, keti.
Be seated.
Anasema nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
And I'm going to make an altar to go there.
Na nataka usikilize kwa sababu madhabahu nimeshaifanya iko hapa tayari.
Let me tell you something. The altar I've already made it is here.
Nataka unisikilize kinachofuata.
I want you to listen what follows next.
Umuhimu wa kurudi madhabahuni kila mara, unajua ni sababu kubwa ni ipi?
What's the importance of going back to the altar every now and then? Do you know what the main importance?
Hii hapa.
It's here.
Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu.
He that hated me in the day of my distress.
Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu kwenye hii madhabahu.
He that had me in the day of my distress in this altar.
Nilipokuwa nakufa, nilipokuwa na shida mbalimbali, nikaja kwenye hii madhabahu, akanisikia.
When I was dying, when I had different troubles, I came to this altar and he heard me.
Nimefika tena Bethlehem
I've come again to Bethlehem
kuchukua mikate mingine, kuchukua vinywaji vingine, kuchukua nguvu zingine, kuchukua upako mwingine.
to take other bread, to take other drinks, to take another power, to take another anointing.
Anasema yeye aliyenisikia, keti, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu,
He that hate me in the day of my distress.
aliyenisikia.
He that hate me.
Inamaanisha kumbe kuna madhabahu zingine
This means, so there are other altars
ambazo Mungu hasikii.
that God doesn't hear.
Lakini Yakobo anazungumza, anasema kwenye ile madhabahu.
But Jacob says in that altar,
Tena nataka niwaambie neno,
and I want to tell you a word.
madhabahu haitangulii Mungu,
The altar does not go before God,
bali Mungu anaitangulia madhabahu.
but God goes before the altar.
Kwa maneno mengine, kumbuka siku mlipokuja hapa mara ya kwanza,
In other words, remember the day you came here the first time.
hapakuwa na hii vitu yote imejengwa.
We didn't have all this here.
Palikuwa na mahindi
There are corn that were slashed.
yaliokuwa yamekatwa. Siku hiyo nikapaka watu mafuta, nikawaambia kuanzia leo mtakuwa watu wa Mungu, mpende msipende.
And that day anointed people, I told you you're going to be the people of God whether you like it or not.
Nikawaweka wakfu tangu siku hiyo.
I consecrated them since that day.
Nikasema mtakuwa watu wa Mungu, mpende msipende.
I say you're going to be the people of God whether you like it or not.
Mtaiandama injili ya kinabii,
You will keep on following the prophetic gospel.
nyie na watoto zenu na ndugu zenu
You, your children and your kinsmen.
na wengine wote watakaoitwa kuja kwenye hii madhabahu.
And all those that are going to be called to come upon this altar.
Nikapaka watu mafuta.
And anointed the people that day.
Siku hiyo watu wakalala kwenye ili shamba lilikuwa shamba tupu la mahindi.
That day people were slain or they were laying down in all these places. It was a field of corn.
Mungu alitangulia kwanza kuonyesha nguvu zake.
God went ahead first to demonstrate his power.
Baadaye madhabahu ikafuata nyuma kujengwa.
Then later on the altar was built.
Kumbuka, Yakobo kila alipoona nguvu ya Mungu imeonekana kwanza kwenye maisha yake,
Remember, wherever Jacob saw the power of God is manifested in his life,
ndipo alisimamisha jiwe akalipaka mafuta akasema hii ni madhabahu.
is when he stood, he took a stone, put it there, anointed it, and said, this is an altar.
Lakini siku hizi watu wanaanzisha makanisa kwanza Mungu hajaonekana.
But today people start churches before God has been manifested.
Kwa hiyo watu wanaenda kwenye kanisa lakini Mungu hajaonekana, hajatangulia, hajadhihirisha uwezo wake.
Therefore, people go into churches and God has not manifested his power yet.
Wamemwekea nyumba, wanasema hii ni nyumba yako Mungu, naamini watu watakuja hapa.
They have placed a house and say, God, this is your house. You believe people are going to come here.
Lakini Mungu hutangulia madhabahu, sio madhabahu kutangulia Mungu.
But God goes before the altar, not the altar goes before God.
Sikiliza keti, sikiliza huu mstari.
Be seated and hear this scripture.
Yeye aliyekusikia wewe siku ya shida yako,
He that hate you in the day of your distress,
akawa pamoja nawe katika hii madhabahu
and be together with you in this altar,
na katika njia yote uliyoiendea.
and all the ways that you went, wherever you went,
Kokote ulikokwenda, umerudi nyumbani kwa Mungu,
you have come in the house of God,
mahali ambapo madhabahu imesimama,
where the altar has been erected.
na jina la madhabahu ni Mungu apigaye ngurumo.
And the name of the altar is God that roars.
Hata sasa Mungu apigaye ngurumo ametuonekania.
Even now, God that roars has manifested himself in our midst.
Hebu rudia maneno haya.
May you repeat this word.
Simama kila mmoja.
May you stand, everybody.
Sema, kuanzia dakika hii
Say, from this moment,
naiondoa miungu migeni yote,
I'm putting away every strange god.
najisafisha,
I cleanse myself.
na badili nguo zangu,
I'm changing my garments.
naondoka pamoja na nabii
I'm living together with the prophet,
kuiandama njia ya madhabahu hii Bethel, Bethlehem,
pursuing the journey towards this altar, Bethel and Bethlehem,
mahali nabii amemfanyia Mungu madhabahu.
where the prophet has made the altar for God.
Yeye aliyenisikia mimi
He that heard me
katika shida zangu zote,
in all my distress
akawa pamoja nami
and be together with me
katika njia yangu yote niliyoiendea maishani.
in every way that I weren't in life.
Ijapokuwa sikuwa hata na maisha mazuri,
Even though I did not have a good life,
ijapokuwa sikuwa hata mtu anayekubalika,
even if I was not a person that was accepted,
ijapokuwa sikuwa hata mtu anayestahili,
even if I was not a person that deserved,
lakini Mungu wewe kupitia madhabahu hii
but you go through this altar,
umenistahilisha, umeniheshimisha, umenipa kibali, na sasa unanivusha.
you have made me worthy. You have honored me. You have given me favor. And now you're crossing me over.
Keti niendelee kumalizia sasa. Mstari wa 4.
Be seated that I may continue and I finish. Verse 4.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, na Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Now mind you
Now, weka akilini
ya kwamba pete,
that the ring,
vitu vyote mnavyovaa sio dhambi, ni urembo.
all the things that you wear, no, they are not sin. They're just ornaments.
Hapa ninachoongea mimi ni kile unachokichukua
What I'm talking right now here is that which you take,
ukijua umepewa maagizo na mtu au mganga kwamba vaa hii hapa au hapa itakusaidia kukulinda.
knowing that you are taking something as an ornament, but with certain instruction, maybe from a native doctor that put it in a certain part of your body is going to help you.
Hicho ndio kitu kibaya.
That is what is wicked.
Mmenielewa mpaka hapo?
Have you understood me till there?
Kwa hiyo dakika chache utaniletea vitu hivyo vyote.
Therefore, in few minutes, you're going to bring all that to me.
Nitakufundisha namna ya kuvileta,
I'll teach you how to bring them.
na haki na kuhakikishia utaviacha vyote.
And I'm sure, I assure you 100% you're going to leave them here.
Mstari wa 5, wakashika njia,
Verse 5. And they journeyed.
wakashika njia.
And they journeyed.
Sema sasa tunashika njia.
Say, now we are journeying.
Sasa ninashika njia.
Say, right now I'm journeying.
Sasa ninakamata njia.
Say, now I'm holding, I'm steadfast on the path.
Siangalii kushoto wala kulia wala nyuma.
I'm not looking on the left, nor on the right, nor backward.
Macho yangu ni mbele kwa mbele.
My eyes are gazed forward.
Nashika njia, nakaza macho yangu kwa ajili ya mafanikio yangu mwaka wa 19.
I'm journeying. I'm gazing my eyes for my prosperity and success in the 19th year.
Haleluya, haleluya. Na nataka nikwambie, utakapokuwa sasa unashika njia hii,
And I'm telling you, as you'll be journeying on this path,
tangazo ninalokutangazia,
the announcement that I'm announcing to you, the fear of God,
hofu ya Mungu itawashika mpaka wale wote walio karibu yako maishani.
the terror of God is going to spread even around the people that are around you in life.
Wale waliokuwa wanakuona si kitu, kuna hofu itawaingia wakikuangalia.
Those who thought you are nothing, there is terror that's going to come into their life when they look at you.
Utaheshimika kwa namna hiyo hata ofisini,
You'll be honored like that even in the office, in business, in your conducts,
kwenye biashara, kwenye shughuli zako zote, kwenye masomo yako yote,
in your studies, all of them.
kila sehemu Na mji wowote utakaoingia,
Everywhere. And every city that you're going to enter,
hofu itawashika watu kwa kukuheshimu.
the terror will befall people for honoring you.
Kuna watu walikuwa wanakufatafata tu, yani unakuta wanakusumbua tu,
There are people who are pursuing you.
yani wanakusakama tu, yani sema yani.
They are just all over you.
Yani. Lakini kuanzia sasa
But from now,
hawatakufatafata tena.
they'll pursue you no more.
Ungepiga makofi yako na kelele za shangwe.
You could put your hands.
Hakuna cha yani yani kuanzia hapa, kwamba sauti yako ni moja inayosikika
There's just one voice that's going to be heard. That's yours.
na nguvu ni moja inayosikika.
And the power is one that is heard.
Sasa keti nikupe maagizo.
Be seated that I may give instruction.
Agizo la kwanza tunalofanya
The first instruction that we're going to do,
ili unikabidhi hivyo vitu
so that you may surrender those things to me.
ifuatavyo. Kama una karatasi
If you have a piece of paper
iliyo safi, isiwe na doa wala dosari,
that is clean without fault,
jiridhishe kwamba unayo karatasi ya namna hiyo. Maana hilo doa katika ulimwengu wa roho linataja tena kitu kingine katika ulimwengu wa roho
because if it has a mark, it will be speaking something else in the realm of spirit.
kitakachotokea kwenye ulimwengu wa mwili.
And that is going to happen in the physical realm.
Kama ina mafuta ambayo sio mimi nimeyapaka,
If it has oil, that is not me who has anointed.
nayo haikubaliki.
That is also unwanted.
Ila kama ni mimi niliyapaka
But if it's me who anointed, prophetically, that is accepted.
kinabii, inakubalika. Isije ikawa kubwa saizi hii,
Even if it's your own, let it make sure it's not big like this.
ni lazima iwe size hiyo niliyokupa.
It must be of the same size that I gave you.
Mwenye cheti kikubwa ni royo mkuu peke yake.
Whosoever has a big certificate,
Simama,
stand.
fanya hivi karatasi yako
Do this, your paper.
hivi. Sasa unisikilize.
Now listen to me.
Katika ulimwengu wa roho, karatasi hiyo imewekewa uwezo katika ulimwengu wa roho kulingana na jinsi Mungu alivyoongea na mimi,
In the realm of spirit, that paper has been empowered according to what God spoke to me,
wa kunasa miungu mingine yote,
to be able to capture every strange god,
wa kunasa matatizo yote unayotoka nayo mwaka huu wa 18 kwenda wa 19,
to capture every issue and every problem that you had in the year 2018 as you're going to 2019.
ya kunasa dhoruba zote, mikosi, balaa, nuksi, laana za aina zote, maneno machafu yaliyowahi kutamkwa dhidi yako,
To capture every storm, every bad luck, every catastrophe, every man of curses, every dirty word spoken against you.
na ile hali ya kukosa kibali
And in that condition of lacking favor,
katika ulimwengu wa roho.
in the realm of spirit,
Jambo moja linaweza kufanyika kati ya mawili.
one is going to be done out of two.
Ukipenda kujisumbua,
If you want to distress yourself,
unaweza ukachukua kalamu na kuandika matatizo mengine yote ambayo hutaki kuvuka nayo.
you can take a pen and start writing all the other problems you don't want to cross with them.
Lakini ukitii ninachokwambia,
But if you follow this prophetic instruction that I'm giving you,
iweke uitazame,
just put in front of you and look at it.
ongea vitu vyako na hiyo karatasi yenyewe, kila unachoongea inaandika.
Speak to that paper every issue.
Yenyewe inaandika, kila unachosema inaandika.
As you speak, that paper is writing.
Unaweza kusema kwa sauti, ukiona hutaki mwenzako aliyo karibu asikie, sogea pembeni kidogo, iambie, yani kila unachosema yenyewe inasikia sauti yako, inaandika.
If you don't
Automatic anointing.
want your neighbor to hear what you're talking, just move aside, speak to it. This is automatic anointing is going to write it.
Kwamba sitaki kuvuka na hiki, sitaki kuvuka na hiki, na hiki nacho na kiacha, na hiki na kiacha, hiki kisinifuate fuate tena, hiki kimeishia hapa, ugonjwa huu au tatizo hili Au shida hii naiacha hapa, hali ya kuwa mtu wa kawaida, hali ya kuonekana maskini,
That I don't want to cross with this, I don't want to cross with this, and this one I'm leaving it, and this one, let this one not pursue me anymore. This ends here. This This problem, this distress, I'm leaving it here. The situation of being an ordinary person, and the situation of looking poor,
hali ya kutokuwa na vitu vyangu mwenyewe, mali yangu mwenyewe, baraka yangu mwenyewe, fedha zangu mwenyewe, hali ya kutokuwa na nyumba yangu mwenyewe.
the situation of not having my own possession, my own properties, my own money, the situation of not having my own house.
Tamka, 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 iambie, iambie, iambie.
Declare, declare, talk to it, speak to it.
Inanasa, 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 inanakili, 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 inanakili.
It is capturing, it's capturing, it's capturing, it's capturing.
Tamka mpaka usikie umemaliza kutamka vitu.
Speak until you feel like everything is done.
Kila unachotaka kitendeke, tamka.
Whatever you want it to happen, just speak it.
Yaani, okay, sio kila unachotaka kitendeke, inamaanisha kila unachotaka kukiacha, kila unachokataa kuvuka nacho, kila unachokataa kuvuka nacho,
I mean, everything that you want to live, everything that you don't want to cross with it, everything that you don't want to cross with it, speak it there.
tamka hapo. Inasikia hapo, inaandika, inanasa automatic.
It is hearing there. It's right. It is capturing automatic.
Kuna automatic anointing
There is an automatic anointing.
iko ambayo iko signed, yani ambayo imeelekezwa.
Ambayo imepewa kazi.
Huu upako maalum huu ambao umeelekezwa kuruhusu karatasi hii kunasa kila unachoongea.
This special anointing, automatic anointing has been assigned to capture whatever that you're going to speak.
Imekwisha kuwa.
It is done.
Sasa nisikilize, kwa chochote ulichokisahau nyanyua hivi,
For whatever that you have forgotten, leave it like this.
iangalie tu kwa macho, kama kwa dakika nitakazokupa itachukua vitu vyote vilivyobaki.
Just look at it with your eyes, like with your eyes, guess that it, with the minutes I'm going to give you, it's going to absorb everything.
Wakati unaiangalia, naamuru ile automatic anointing
As you're looking at it, I command that an automatic anointing
ichukue kila kilichobaki ndani yako ambacho hakitakiwi kuvuka.
to take whatever that is in you that is not supposed to cross over with you.
Kama ni mapepo,
If it's demons,
karatasi chukua, na kuamuru karatasi chukua.
I command you, paper, take it.
Kama ni majini,
If it's demonic powers,
chukua, nasa kwenye karatasi.
take it. Capture them on paper.
Kama ni vitu vya kusukumiziwa,
If there's things that have been pushed onto you,
chukua, nasa karatasi.
paper, capture them.
Angalia nguvu ya Mungu inavyotembea.
Look how the power of God is moving.
Angalia inavyotembea kwenye karatasi.
Look at the power of God is moving through that paper.
Angalia, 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 angalia.
Look at that. Just look at it. Look at it. Look at it. Look at it. Look at this.
Sasa napitisha na mimi karatasi ukiwa umenyanyua juu,
Now as you're lifting the paper, I'm passing my paper.
na scan vitu vyote vilivyobaki.
I'm scanning everything that is left.
Hapa bado.
Here, not here.
Hapa. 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 Katika ulimwengu wa roho.
In the realm of spirit.
Katika ulimwengu wa roho
In the realm of spirit.
imekwisha kutendeka.
It is done.
Chukua hiyo karatasi sasa.
Take that paper.
Hebu naomba pipa fulani pale ile, leteni hapa. Weka hapa. Hapa. Anzeni wangojezi hapa.
You can say,
Piteni hapa, hapa.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. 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 Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna mtu hapa.